Ni tukio la kustajabisha ambalo limewaacha wananchi wa mitaa hiyo midomo wazi kutokana na mama kutaka kumwozesha mwanaye kwa mume wake kwa madai kuwa amekuwa ni msaada ndani ya familia yake. Trancy Folly anadai kuwa alianza kumfuatilia mtoto wa mama huyo kutokana na umri wa mama kuwa mkubwa, huku akiweka ahadi ya kumsaidia masomo yake hadi atakapomaliza.
Kumtongoza binti yake. Binti yake akaniambia kwamba mimi bado nasoma, nikamwambia haina shida, kusoma utasoma tu. Utaendelea kuganga hivyo hivyo utasoma. Kama Mungu akipenda utafaulu, basi haina shida pia. Mimi nitaendelea kuhangaika na hii familia. Mwisho wa siku wewe utapofika hitimisho la shule, basi ndio tutafunga makubaliano yetu. Kidogo binti akaa kidogo hayuko kwenye ule nanili ile mudi ya kukubali. Kwa hiyo sikutaka kumsemesha tena, nikaamua kukaa kimya.
Mke wa kijana huyo Monica Lukas amesema alipoambiwa na mtoto wake alimwambia kuwa wasubirie waje wakae waweze kuongea na kuelewana, huku binti anayedaiwa kutaka kuozeshwa akielezea kisa zaidi cha yeye kugoma.
Mimi hili alivyokuja kuniambia mtoto, nikasubiri sasa kwamba kwa vile amekwambia hivyo, ngoja nije nifanyeje, tukae tuongee. Ilikuwa siku ya Jumatatu, maana hiyo siku ya Jumatatu mimi nilitoka muda wa saa 10 kwenda kibaruani, kuja kurudi ninakuta huyu binti hayupo, nikakakuta kwa hapo hako kanakoosha vyombo hako. Sikulizia, kama ningekuwa nimelizia si ningeomba hata mahali. Mawasiliano tu, yeye akasema anakuja. Nikamwambia njoo, ila mimi nina familia. Mimi ni mtu mkubwa, nina familia, usitegemee kwamba labda unakuja mimi ni mtoto mdogo. Hapana, mimi ni mtu mzima, nina familia yangu. Akasema usijali, familia tutailea tu.
Mama akamuuliza hivi, unahitaji shilingi ngapi? Mama hakusema hela yoyote, akamwambia hivi, nahitaji hela ya kuvunja uhusiano mimi na wewe, ila mama hakutaja pesa yoyote ile. Ikawa imeisha hapo. Ilivyofika muda kama huu, mimi nikawa mama ameniachia hapa maagizo, nikawa nimepika mboga nikamaliza, nikawaaga hapa wadogo zangu, mimi nikaondoka nikaenda mjini. Nilipoenda mjini nikawa nazunguka zunguka huko, nazunguka zunguka.
Mwenyekiti wa mtaa huo Enos Maleli ameelezea hatua ambazo amezichukua kutokana na tukio ambalo limetokea kwenye mtaa wake.
Basi swala hili kwa kweli mimi nimeliona lina uzito. Lina uzito sana, hususa kama niliposikia kwamba binti ni mwanafunzi, lakini pia kitendo cha kwamba sasa mama anatembea na baba ambaye ni mume wake, alafu tena mama huyo tena anageuka kutengeneza mazingira mwanae tena aolewe na kijana na mume wake ambaye ameona kwamba eti yeye umri wake umeenda, amezeeka. Sasa anahisi huyu kijana akimwacha ataishi maisha ya taabu. Maana nadhani kulikuwa na ahadi ya kwamba atajengewa, atahudumiwa kila kitu, na ahadi zingine ambazo nilikuwa naambiwa kwamba wana TV ndani, lakini pia na simu alishanunuliwa na simu. Lakini baada ya binti kulikubali ile simu, ilionekana kwamba hiyo simu apewe binti ndo awe mmiliki wa simu. Kwa hiyo ndio nilichokipokea mimi ofisini kwangu.
Nao baadhi ya wananchi kwenye mtaa huo wanaonesha kukerwa na kitendo hicho, huku wakiasa jamii kufuata swala la maadili.
Lakini cha ajabu kwa hapa limekuwa tofauti kabisa. Mama kaolewa na kijana mdogo, ni sawa na mjukuu wake. Lakini tena ameona sijui mziki umemshinda, sasa anaona tena binti anaanza kufanya mazingira, kuandaa mazingira ya binti atembee na yule mme wake. Kitu ambacho ni udhalilishaji, na binti yule bado ni mwanafunzi.
Afu mbaya zaidi, umri sio shida kama umempata mtu mnaopendana, lakini tena unataka mwanao. Afu na binti sasa anataka kumrithisha kwa binti yake. Imekuwa utawala sasa. Kama aliona kwamba anaweza uwezo wa kumtumikia yule mwanaume, basi angepambana naye. Sasa tena anajiingiza kutaka tena mwanao amlisi mapigo yake. Hicho kitu ni cha ajabu sana.